Nimechukua fomu ya urais wa Zanzibar kwa maana ya kutaka kuiongoza Zanzibar, na baada ya kuona kwamba muda umefika wa kuwania nafasi hiyo, basi nimewania nafasi hii kwa maana ya kutaka kuiongoza Zanzibar. Ndio maana yangu tu kubwa ya kuchukua fomu. Ni jambo zuri sana na suala lako lina msingi. Unapojaribu mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, unakwenda katika ile njia hasa ya witri. Mambo ni mara tatu.
Mheshimiwa, angalia mbele.
Sasa mimi nakwenda na witri. Kwa vile kimsingi kama nakwenda mara tatu, hapo nitakuwa nimefanya jambo zuri la kumridhisha Mwenyezi Mungu. Wazanzibari kwa kweli wana mambo mengi walioyapata katika awamu hii, lakini kazi yangu kubwa ni kuendeleza yale ambayo wameyapata. Kwa misingi hiyo ni kwamba nawaahidi kuendeleza yale mema yote yaliyofanywa na Dr. Shein pamoja na uongozi wake na serikali yake na pamoja na kusimamiwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Basi na mimi naahidi kwamba nitafanya yale mazuri zaidi kama vile ambavyo wao walikuwa na dhamira ya kutaka kuongoza tena. Ni wajibu wa kuelewa wazi kwamba kiongozi mzuri wa upinzani atatoka CCM, na kama hujataka kufuata nyayo za CCM, wewe huwezi kuwa kiongozi katika nchi hii.
Kwa hivyo wewe uko na CCM.
Mimi niko na CCM na nitaendelea kuisaidia pale ambapo itakuwa inakosea. Naenda kwa staili ile ambayo ya kawaida kwamba haja yangu ni kuwafika wananchi, nitatumia vipando vyote. Pale ambapo Vespa itafika nitakwenda na Vespa, pale ambapo gari itafika nitakwenda na gari, pale ambapo labda gari ya ng'ombe inafika nitakwenda na gari ya ng'ombe, kwa sababu ninaowataka kuwaongoza ni walalahoi wa Zanzibar.
Na utaendesha,
Ahadi yangu iko pale pale, kwa sababu waandishi wa habari ni wapiganaji sawa na majeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Nyinyi mnapigana kutafuta habari ili wananchi wa nchi hii waishi kwa amani, na bila ya kuwekwa kwa nyenzo muhimu za kutafutia habari mtashindwa kupata habari. Kwa hiyo ahadi yangu iko pale pale, kuwapatia waandishi wa habari wa Zanzibar wote, kila atakayeonyesha cheti, bajaji mpya inayotoka India. Sio tutanunua hapa India. Tena kuna bajaji namna mbili, kuna bajaji ya kuchukua watu watatu na kuna bajaji ya kuchukua watu sita. Kwa hivyo ni mimi naahidi ile ya watu sita ili kuhakikisha kwamba waandishi wa nchi hii wana thamani sawa na viongozi wa nchi hii. Suala la amani ni suala ambalo linaendelezwa na serikali iliyopo madarakani, na hakuna chama kitakachokuja kikasema kwamba hakitafanya amani. Hicho chama kitakuwa hakifai kuchaguliwa. Kwa hivyo kwa upande wangu na waahidi wa Zanzibari kwamba amani itakuwa ni kitu cha mwanzo kabisa katika kusimamia haki za Wazanzibari kuishi kwa amani na yale ambayo ni muhimu kwao kufanyika bila ya mivutano au bila ya vurugu. Amani ni msingi wa maendeleo yetu.
ukishindwa utakubali matokeo?
Asante sana.
Ukishindwa utakubali matokeo?
Endapo nitashindwa nitakubali matokeo, lakini nitakuwa na uhakika kama nimeshindwa. Sitokubali tu kuambiwa nimeshindwa. Nitakuwa na uhakika kwamba nimeshindwa. Mimi nitaenda kwenye kampeni za kistaarabu zaidi, kwa sababu mimi nimekuja hapa nikiwa naonesha utamaduni wa Zanzibar. Nazo suti, nayo matai, lakini nimevaa kanzu mimi kuwaonesha kwamba huu ndio utamaduni wa kistaarabu kwa Zanzibar. Kwa misingi hiyo nitawafanyia kampeni wa Zanzibari za kistaarabu ili nihakikishe kwamba wanatoa kura zao bila ya matatizo, bila ya vurugu, huku nikiwa na maana ya kwamba vile vipaumbele nilivyovielekeza wataviridhia.
Mtazamaji wa ZinjibarTV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.